Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Elneus Daudi Msolwa, niko kwenye kanisa la Pentecoste Hephzibah Miracle Center. Imempendeza Mungu asubuhi ya leo kukuletea ujumbe ambao unasema uwe na ujasiri wa kuyakabili matatizo. Uwe na ujasiri wa kuyakabili matatizo au changamoto. Kwa nini nasema uwe na ujasiri wa kuyakabili matatizo? Kwa sababu Biblia inasema Mungu wetu ni Bwana wa vita. Mungu wetu ni Bwana wa vita. Sasa kama ni Bwana wa vita, manake tuwe na ujasiri wa kuyakabili matatizo kwa sababu Mungu anaweza akatushindia. Ukisoma katika kile kitabu cha Warumi 8 mstari wa 37, Biblia inasema lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Katika mambo yote, katika mambo yote, haijalishi uko kwenye mambo ya aina gani, haijalishi uko kwenye changamoto za aina gani, katika yeye Yesu tunashinda na zaidi ya kushinda. Na kwa sababu hiyo tunatakiwa tuwe na ujasiri wa kuyakabili matatizo, kwa sababu aliye upande wetu ni mkuu kuliko aliye upande wao. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukisoma katika kile kitabu cha Yoshua 1 ule mstari wa 5, hebu tuone mara moja, tuone Biblia inasemaje hapo. Biblia inasema hapata kuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Naona jinsi ambavyo Mungu anamwambia Yoshua, Yoshua ambaye alikuwa ni mtumishi wa Musa. Biblia inasema wakati Musa amekwisha kufa, ndipo Mungu akasema na Yoshua ya kwamba hata kuwepo mtu yoyote ambaye atasimama mbele yake akafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu atakuwa pamoja naye. Kwa sababu hiyo, manake inatufundisha ni kwamba kwenye changamoto za aina yoyote, kwenye shida za aina yoyote, uwe na ujasiri wa kuyakabili matatizo, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Hata ukisoma ule mstari wa 9 anasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja na wewe kila uendapo. Bwana wa Mungu, nataka nikwambie asubuhi ya leo, usiogope changamoto. Changamoto ya aina yoyote ambayo itakupata usiogope, kwa sababu sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Biblia inasema yeye yuko pamoja na sisi. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, uangalie kutenda sawasawa na kile ambacho Bwana anakuagiza ili kusudi uweze kuvuka kwenye changamoto za kila aina ambazo unazipitia. Basi kwa ujumbe huu mfupi, nataka nikuombee Mungu akupe ujasiri kwenye maisha yako. Hata kama uko kwenye changamoto, hata kama uko kwenye magonjwa, nataka nikuhakikishia kwamba hiyo changamoto utavuka, hayo magonjwa utapona, kila aina ya changamoto unayopitia Mungu atakusaidia. Nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nasema asante kwa ajili ya mtoto wako huyo ambaye ananitazama sasa. Roho Mtakatifu, ninaomba Bwana, unajua changamoto zake, unajua shida zake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naomba Bwana umponye, naomba Bwana umfungue, naomba Bwana umweke huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata wale wenye magonjwa sugu, walioathirika, wenye kansa, wenye ukimwi, wenye kisukari, ambavyo Bwana vimewafanya wasiwe na amani, katika jina la Yesu vimewafanya wasiwe majasiri, katika jina la Yesu aliye hai, natangaza uzima, natangaza uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natangaza na ujasiri uingie ndani yao, watembee kifua mbele, kwa sababu aliye upande wetu ni mkuu, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Basi niwakumbushe pia, kama nilivyosema, ninaitwa Mchungaji Elneus Daudi Msolwa, ninapatikana Kivule, mtaa wa Bomola. Karibu sana, na kwa mawasiliano zaidi namba yangu ni sifuri saba 6 92 31 094. Nitarudia tena hii namba ni 076 92 31 094. Mungu awabariki sana.